Kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja kwa DAWASA, tumeendelea kufanya kazi zile tunazozifanya lakini kwa ubora zaidi. Kwa wiki hii tumeamua kuakisi wiki hii kwa kutembelea wateja wetu, wateja wetu wakubwa na wateja wetu wadogo. Hapa tulipo ni mteja wetu mkubwa wa chuo cha Ardhi ambaye ametuomba kuongeza huduma ya maji, na tunaifanya kwa wakati, tutaimaliza kabla ya wakati. Ametuomba tuna ndani ya wiki moja ndio ametuomba, lakini sasa hivi tunakaribia kukamilisha mradi. Kabla ya tarehe 7 mradi utakuwa tayari na atakuwa ameshaanza kutumia maji. Sasa hivi tuna wateja 420,000. Ninaweza kusema tuna maunganisho 420,000, lakini wateja wetu ni zaidi ya 420,000. Na katika kuboresha huduma zetu, wateja hawa tulikuwa na maunganisho 200,000 mwaka 2018. Kwa hiyo wameshaongezeka zaidi ya 100%. Tunachotegemea kingine kukifanya kwenye kuboresha huduma zetu ni kuongeza maunganisho hasa na inaitwa extensions, kuongeza extensions kutoka kwenye miradi mikubwa iliyokamilika. DAWASA katika hichi kipindi cha miaka 4 tulikuwa na miradi mikubwa sana ya kuhakikisha maji yameingia mjini. Maji yameshaingia mjini, lakini tuna 7% ambayo hatujawafikia. Kwa hiyo kazi yetu sasa hivi ni kuhakikisha tumefanya hizo extensions kuwafikia wateja wetu. Tumepanga mwaka 2025 tuwe tumefikisha 95%. Sasa hivi tuko 93%. Naelewa katika hizo 93% ambao tumeshawafikia kuna ambao hawapati maji kila siku, lakini DAWASA iko kazini usiku na mchana kuhakikisha tunaboresha huduma zetu waweze kuyapata kila siku, watoke kwenye mgao. Na hiyo 7% ambayo hatujaifikia, DAWASA iko kazini kuhakikisha inaongeza vyanzo vya maji. Tuko Kidunda sasa hivi inaongeza vyanzo vya maji. Tuna miradi mikubwa upande wa Ukonga ambako hatujafika kabisa, kuna maeneo ambayo hatujafika kabisa. Kuna mradi mkubwa unaendelea wa kilomita 12. Tuna miradi midogo midogo ya kuhakikisha maji tunawafikia wote.
Mtakumbuka au mnafahamu Chuo Kikuu Ardhi kina population kubwa, kina wanafunzi wapatao 7,000, kina wafanyakazi karibu 500, kwa hiyo ni karibu 7,500. Sasa hao wote lazima wapate huduma ya maji wakati wote, wakati wote. Kwa hiyo maji huwa tunayapata na tulishajenga tanki la maji la kuweza kuchukua lita karibu milioni 2. Kwa mara ya kwanza baada ya wenzetu hao kuboresha huduma zao, ndio lile tanki limejaa. Na kwa mara ya kwanza sasa tunapata maji hapa chuo bila matatizo. Kwa sababu mwanzoni naona kulikuwa na shida shida kidogo ya pumping na nini, lakini sasa huduma yao ya kupeleka maji Changanyikeni, wanufaika wengine ni sisi hapa. Kwa sababu tuliwaruhusu wapitishe maji karibu na eneo letu na wakachepusha kuingiza kwenye tanki letu. Kwa sasa hivi tuna maji ya kutosha.
Miaka ya nyuma kwetu tulikuwa tunapata shida ya maji, lakini kuanzia kwenye miaka ya 2015 tunapata maji, yaani hakuna changamoto yoyote ya maji. Hata ikikutokea wale wanatutangazia, tunajihadhari, lakini kwa kweli maji tunayapata saa 24 na tuna shida yoyote ya maji.